Mheshimiwa Rais.
Karibu sana kwa NFRA. Ninaitwa Engineer Imani Nzobonariba, ni mratibu wa mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka. Hapa tuna miundombinu yetu ambayo imetekelezwa na imejengwa kwa ufadhili wa serikali. Hapo nyuma naomba tusogee tuone layout hiyo hapo. Pana namna mpangilio wa miundombinu ilivyokaa. Waandishi wa habari umezima pale, umesogea. Ndio. Tuna ghala la tani 5,000, alafu tuna vihenge vya tani 20,000 pamoja na miundombinu ya ofisi, miundombinu yote wezeshi ambayo inafanya kituo kiweze kwenda vizuri. Lakini sehemu kubwa tulikuwa tunataka kuionyesha hii miundombinu ya vihenge. Huu ndio huo mtambo mzima ambao uko hapa wa kuhifadhi nafaka, na hii ndio system inavyofanya kazi. Nafikiri kama wakati wa nyuma uliona kule Babati inavyofanya kazi. Sasa leo tunataka kuonyesha jinsi ule uhifadhi kwa kutumia vihenge ulivyo na ufanisi. Humu ndani ya vihenge kuna sensa ambazo zenyewe zinapima joto ya nafaka hizo humu ndani, ambapo hii nafaka itakapoonekana joto linapanda, ndipo kutakuwa na mitambo ambayo tunapoza hii nafaka. Na kwa nini inakuwa hivi? Inatunza ule ubora wa ile nafaka. Ukiweka kwenye ghala la kawaida, nafaka inakauka sana kwa muda, lakini kwa kutumia vihenge unaweza ukatunza ule unyevunyevu na kuifanya nafaka iendelee kuwa na ubora mkubwa sana. Kwa maana sisi NFRA tunatoa mahindi ya grade 1. Sasa grade 1 kuna parameter hizo kama moisture content. Na hii Mheshimiwa Rais inafanyika kama ambavyo utaona hivi hapa. Kuna hii mitambo ya kupoza, inapuliza hii hewa ya baridi inaingia humu ndani kwenye kicho kihenge. Baada ya kunotice kama temperature imepanda juu, kwa hiyo tunapoza ili kuyafanya mahindi hayo yakae katika hali ile ya ubora ulio mzuri. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa uhifadhi wa namna hii ambao huwezi kuukuta kwenye maghala ya kawaida. Na ndio maana kwa dunia sasa inaenda kuhifadhi kutumia vihenge ili kuendelea kutunza ule ubora wa nafaka zetu. Lakini jambo lingine kila kihenge kina hicho kifaa cha kupozea. Ndio.
Ni jumla ya tani 28,000. Na jana ulitoa maelekezo kwamba hii iwe kanda maalum peke yake. Kwa hiyo kuanzia sasa itakuwa inajitegemea, haisimamiwi tena kutokea Rukwa. Kwa hiyo itakuwa inajitegemea yenyewe kama kanda maalum ya kuhifadhi. Na advantage iliyopo ni kwamba ukitazama mahindi yanayotoka Tabora mara nyingi tunayasafirisha kuyapeleka Dar es Dodoma. Kwa hiyo ni easy kununua mahindi maeneo haya ya Kigoma, Tabora upande ule mpaka na Katavi na kuweza kuyahifadhi hapa kirahisi, na kwa sababu reli ipo hapo nyuma tunapakia tu kwenye reli kupeleka Dar es Salaam na kwenda na kwingine popote. Lakini mwaka jana ulitoa maelekezo kwamba mwaka juzi ulitoa maelekezo kwamba tufike 3 million metric tons kuhifadhi. Kwa hiyo tumeshamaliza feasibility study na sasa hivi imekamilika. Wamesha submit wataalam, review ya kwanza imefanyika, sasa inafanyika review ya pili ili Mwenyezi Mungu akitujalia tuanze kujenga polepole, na nimeshawaagiza hapa mkurugenzi wa NFRA Dr. Komba tuangalie expansion ya kuchukua maeneo jirani, tulipe fidia tuweze kutanua hapa ili tukifanya expansion tufanye maeneo haya haya ambayo uhifadhi upo. Kwa tukitoka hapa Mheshimiwa Rais, tutakuonyesha hapo pale mahindi yanamwagwa hapo, umeona yale yanakuja moja kwa moja. Kwa hiyo hii process inayofanyika ni kwamba katika packaging mahindi yakipita chini yanakuja moja kwa moja mpaka hapa. Kwa hiyo mfuko unakuja unapakia mahindi, yanafungwa, yanakuwa packed already, alafu yameshasafishwa kila kitu kutokea kule. Kwa hiyo yakifika hapa yanafika masafi. Kwa hiyo ile mashine pale inaonyesha quality ya yale mahindi yaliyokuja.
Maana yake yanakuja moja kwa moja kwenye conveyor ndogo, gari inapaki hapa na inaondoka na mahindi. Kwa hiyo yanapita underground chini, utaona kule. Kwa hiyo yote yanapita underground, kwa hiyo yatasafishwa, alafu ndo yanakuja kuwa packed, yanakuja kuwa packed hapa. Hapa tunazindua kabisa.
Asante, asante Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo.
Nenda upande huu.
Mheshimiwa Rais, naomba viongozi, mwenyekiti wa chama, mkuu wa mkoa, mtendaji mkuu, waheshimiwa wabunge, mbunge mwenyeji, waheshimiwa wabunge mlioko, tusogee, bunge tusogee, tusogee. Asante. Ya Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunaomba ukiongozwa na mwenyeji wako Mheshimiwa Hussein Bashe tusogeze kitambaa. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, vihenge na mahala ya kisasa yamefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 14 Julai 2024. Naomba tupige makofi mengi sana sana sana. Mheshimiwa Rais, ili tuweke kumbukumbu sawa, tunaomba kwenye eneo hili tupate na picha. Tunaomba tupate na picha katika eneo hilo ili tuweze kuwa na kumbukumbu nzuri kabla tujaenda kwenye maelezo. Tupate na picha kabisa. Naomba viongozi kama ambavyo tulikuwa naomba yes, tusogee sasa hapa picha ni wakati huo niombe board management na watumishi wa NFRA mjiandae. Board management na watumishi wote wa NFRA mjiandae. Tusogee hapa. Tusogee. Asante sana viongozi, tunaomba tumwache Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na mtendaji mkuu na mwenyekiti wa chama. Naomba sasa management, board na management ya NFRA, na wakati huo niombe watumishi mjiandae. Yeah. Okay, sir. Asante sana, asante sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais. Tunaendelea.
Tumebadilisha mfumo sasa hivi. Tulipata outcry kutoka kwa wakulima kwamba vituo vyetu vya kununulia vijijini wanahisi wanaibiwa. Kwa hiyo tukaamua kubadilisha mfumo wa vituo vyote vya nchi nzima 72. Tumeamua kuweka digital system. Kwa hiyo tunaweka mzani wa digital ambapo pale kwenye kituo kule kijijini mkulima akifika akipima mahindi yake anaona, lakini anapokea kwenye simu yake na anapata printout ya risiti immediately pale pale, hata kama kuna 0.2 kg anaipata haki yake kutoka kwenye mzani. Lakini centrally makao makuu Dodoma, mkurugenzi mkuu ofisini kwake anaona vituo vya nchi nzima vimenunua kiasi gani siku hiyo, na anapata close ya stock ya siku hiyo, na anaweza kujua opening stock ya kesho ni kiasi gani katika maghala ya nchi nzima. Kwa hiyo huu mfumo tumeanza mwaka huu. Kwa hiyo tulisema kwamba uzindue rasmi na sample ya wakulima wawili ambao tunafanya nao leo hapa. Kwa hiyo watakupitisha kidogo, wataweka kwenye mzani. Sawa.
Asante Mheshimiwa Rais. Hapa tukiingia kwenye sehemu ya kupima, tayari sisi NFRA kwenye vituo vyetu tunakusanya kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza tunalokusanya, tunakusanya kutoka kwenye vyama vikuu, wanatuletea kutuuzia.
Kundi la pili tunakusanya kutoka kwa mkulima mmoja mmoja anayeleta, na kundi la tatu tunakusanya kutoka kwa makampuni na watu wote ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kuuza. Kwa tukiingia hapa kwenye aina ya kipimo, tutasema tunakusanya kutoka kwa mkulima na tunakusanya zao gani? Tunaanza na mahindi, lakini yakiongezeka mazao mengine tutayaongeza pia. Tutakuchagua mahindi na baadaye tutachagua tunakusanya kwenye kituo gani, kwa sababu kwenye kanda ya Sumbawanga tuna vituo vingi. Kwa tutachagua hapa, tupo tunapimia Mpanda. Mara baada ya hapo tutakuja kuchagua wakulima. Wakulima wote wakija tunawasajili kama hawajasajiliwa, lakini hapa tayari wameshasajiliwa. Kwa tutamchagua hapa Wenceslaus, atatokea, tutamchagua. Na tayari hii kwenye uzito ni kwenye mzani inaposoma. Saizi inasoma 0, ndicho kinachosoma huko kwenye mzani. Kwa nitamruhusu mkulima aweke mzigo wake. Ataanza mzigo wa kwanza, akiweka kinachosoma kwenye mzani ndicho kinachosoma kwenye mfumo. Kwa hiyo nitakusanya uzito, tayari alishapitia kwenye taratibu zote za ukaguzi wa ubora na amepewa cheti cha ubora. Kwa hiyo tutakusanya unyevu ni 12% labda, na namba ya ubora ni 2580. Kwa baada ya hapo mkulima atakuwa anaona, nitamuuliza amekubali na kuridhika. Akisema ndiyo nitakubali, nitamwambia atoe aweke kiroba kingine. Na hapa tayari mfumo unakata moja kwa moja uzito wa kiroba. Kwa hiyo sisi NFRA tunapata zile uzito halisi wa zao. Yes. Kwa kama ana mzigo mwingine nitamwambia aweke mfuko unaofuata kwenye mzani. Akiweka mzigo ukishatulia kwenye mzani na huku kwenye application itajisoma. Kwa hiyo nitakusanya uzito, nitaweka ile 12% na namba yetu ya ubora ni 2580, baadaye nitakusanya uzito. Kwa kama ndo kiroba tayari nitamwambia atoe, na kama amemaliza nitakuja kumaliza na mkulima, nitapata majumuisho ya kitu chote ambacho amekipima kwa muda huo. Kwa nikipata majumuisho nitachapisha, risiti itatoka. Ikitoka nitamchania mkulima, lakini na wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, na wakati huo huo tayari mkulima anakuwa amepata ujumbe kwenye simu yake. Na huu mfumo kwa sababu ya mazingira yetu network inakuwa ni shida, pia anaweza akafanya bila kuhitaji mtandao. Alafu baadaye atakapokuja kukaa sehemu yenye mtandao atazituma zile taarifa zitafika. Kwa hiyo changamoto ya mtandao tumeweza kuitatua kwa namna hiyo. Asante Mheshimiwa Rais.
Kwa muda gani kwa tuseme mkulima na gunia zake tatu inamchukua muda gani?
Ndio. Ni haraka sana kwa sababu ukishafika kwenye mfumo kama ulivyoona ni akiweka mzigo unachapisha, anatoa, unachapisha, anatoa, unachapisha, anatoa. Ndio.
Okay.
Na hapa pia inakuwa hahitaji kufanya calculation zingine za kujua toto mpaka saizi amekusanya kiasi gani, kwa sababu tayari kwenye risiti inampa majumuisho ya moja kwa moja.
Inampa. Sawa sawa.
Asante.
Asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hapa ndio sehemu ya kuja kubonyeza kitufe. Project yote hii thamani yake ni bilioni 14. Hapa ni the same value na kule inshallah Mungu akitujalia Sumbawanga ukienda na yenyewe ni the same value. Kwa hiyo
Right, left click. Yes.
Makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazindua rasmi ununuzi wa nafaka kwa msimu wa 2024-2025. Naomba tupige makofi mengi. Tanzania oye! Sasa Mheshimiwa Rais, hapo tayari mashine zimewaka.
Asante Mheshimiwa Rais. Baada ya tukio la hapo sasa ni tunakwenda kwenye kutembelea ghala A la NFRA, lakini tukiwa tunaelekea kule tunaweza tumshangilie Mheshimiwa Rais.